Panga sana tunaweza kujenga hapa Kibo. Tunaweza kujenga hapa Kibo. Na leo hii tunaweza kumwagilia. Kwa hiyo zoezi ndio hivyo. Kwa unavyokuwa maisha ndio hivyo, lazima upambane. Kwa kuna nyumba zile za kupanga zina kero, una kero asubuhi, hasa kipindi cha kulipa kodi. Mwenye nyumba anahitaji kodi. Kwa ili uepukane na hivi vitu, ninakushauri jitahidi sana kuwekeza kidogo kile unachokipata unakiwekeza. Mungu akikujalia kupata senti ndogo, jibane, unaweza ukajibana hata kwenye mavazi. Kwa hiyo kwa kile ambacho unakipata hata kikiwa kidogo unajibana katika matumizi yako ambayo hayana msingi. Matumizi yako ambayo hayana msingi. Kuna vitu vingi ambavyo havina msingi katika maisha. Sikatai mtu kupendeza, lakini sio too much ukajisahau kuwekeza pesa kwa ajili ya kununua vifaa. Mungu akikujalia kuwa na uwezo wa kuingiza kipato, kile fedha ndogo ambayo unaipata hakikisha kwanza unaiweka benki. Kwa hiyo unaweza ukaweka fedha yako benki. Ukiona wewe kuweka benki ni shida, mimi binafsi nilikuwa na make sure that tumia njia ya kuweka fedha yangu kwa yule ambaye anauza vifaa vya ujenzi. Kwa hiyo kile kidogo ninachokipata leo, naweza nikasema leo nimepata shilingi 15,000, haina mpango kwangu, naipeleka dukani, namwambia leo niandikie bati moja, kesho kutwa nimepata 30,000, niandikie bati mbili, mpaka zikaisha bati. Tukaingia kwenye issue ya simenti. Leo nimepata mifuko shilingi 50,000 napeleka. Leo nimepata shilingi 5,000 napeleka. Leo nimepata shilingi 12,000 napeleka dukani. Kwa yule mtu akawa anaweka. Na ninakumbuka ni mfanyabiashara mmoja yuko Sinza. Na pale kulikuwepo na ofisi yangu ya RUMAFRICA. Enzi hizo tuko na Bwana Mabisa, tunapambana katika maisha kutafuta. Kwa hiyo Sinza pale nikawa naweka fedha zangu kidogo kidogo kidogo, no, I mean naweka nanunua vitu kidogo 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 mpaka ikaja ikatimia kile kiasi cha simenti zinazotakiwa na bati zinazotakiwa na tofali zinazotakiwa, no, I mean singboard. Kipindi kile nilikuwa nanunua singboard na singboard zinazotakiwa kwa ajili ya dari na pia nyavu, madirisha, vyuma, zile nondo za madirisha. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilikuwa navifanya kidogo kidogo. Ilichukua muda mrefu, miaka kadhaa, lakini namshukuru Mungu nilikamilisha. Kwa kitu cha kwanza lazima uwe na ndoto ya kwamba nini unataka kukifanya. Kitu cha pili, ukishakuwa na ndoto unataka kujenga nyumba, lazima upate ramani ya nyumba ambayo unaitaka. Ukishapata ramani ya nyumba ambayo unaitaka, hata kama huna kiwanja, ili uweze kuulizia mafundi waweze kukupa budget ya vifaa vitakavyotumika kuijenga nyumba yako. Kuijenga nyumba yako. Ukishakuwa na hivyo, kwa unajua wewe mwenyewe uanze vipi. Either nianze kununua bati, nikishamaliza bati nije simenti, nikishamaliza simenti nije labda kununua nondo, nikishamaliza kununua nondo labda nianze kokoto, nikishamaliza kununua kokoto. Nakumbuka ofisi yangu ilikuwa pale Afrika Sana, Afrika Sana, Sinza. Afrika Sana pale nilikuwa na ofisi na tukawa tunapambana pale, na katika ile ofisi kulikuwa na jirani ambaye ana duka, ambaye ni Mchaga mmoja alikuwa na duka pale. Kwa hiyo nilichokuwa nafanya ni kununua kidogo kidogo kuweka, kidogo kidogo kuweka, kuweka kidogo kidogo kuweka. Lakini kuna ninachotaka kukutia moyo kwamba wewe ambaye unapenda kuwa na sehemu ya kuishi, nyumba yako, na unapenda na hauna kipato cha kutosha.
Lakini Mungu amekujalia kuwa na channel ya kuingiza fedha ndogo ndogo. Hiyo fedha ndogo ndogo unayoipata, make sure that iwe kwenye malengo. Kama malengo yako yalikuwa ni kujenga, basi hakikisha unatimiza malengo yako. Unaweza ukapunguza starehe zingine kama nilivyosema hapo awali, and then ukasimamia kile ambacho unaona kwako kinaweza kikakupa faida. Na katika hayo malengo, hakikisha sana usikilize sauti za watu. Watu wanaweza kukukatisha tamaa, watu wanaweza kukurudisha nyuma, watu wanaweza kukufanya wewe usisonge mbele kutokana na maneno yao. Mimi ningekuwa nasikiliza sauti za watu, kwa sababu kuna watu walikuja niliwashirikisha kwamba bwana, ninafanya hiki, unaonaje? Wakasema hela yako itaibiwa, hela yako itapotea, yule mwenye duka akifariki itakuwaje? Yule mwenye duka akipata matatizo itakuwaje? Duka lake likifungwa itakuwaje? Akifilisika itakuwaje? Lakini mimi niliamini kile ambacho nakifanya na nilimwamini yule mtu na nikawa namuombea yule mtu kwamba yasitokee hayo mpaka nitakavyotimiza na yasitokee katika maisha yake matatizo kama hayo. Kwa hiyo nikalisimamia hilo na ninamshukuru Mungu, yule bwana bado anaendelea na biashara zake, na mimi nilimaliza vifaa vyote ambavyo nilikuwa navihitaji kwa ajili ya kujenga nyumba yangu, ambayo hii leo niko hapa kwenye nyumba yangu, umeniona nafanya kazi zangu za kumwagilia. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho nataka nikutie moyo, usisikilize sauti za watu, angalia kile ambacho unakiamini. Maamuzi yako yawe ni kitu cha kipaumbele sana. Acha kusikiliza ndugu zako wanasemaje, acha kusikiliza marafiki zako wanasemaje, acha kusikiliza watumishi wa Mungu ambao unaishi nao, ambao unajua kabisa wanakupotosha wanasemaje, acha kusikiliza majirani zako wanasemaje juu ya kile ambacho unakiamini kitakusaidia katika maisha yako. Mwingine anaweza kaja na ushauri mzuri kwamba ushauri mzuri, lakini katika ule ushauri kuna sema anataka kukatisha tamaa usisonge mbele. Kwa hiyo make sure that simamia kile unachokiamini, kifanye kile unachokiamini na utakuja kufanikiwa. Mimi nikutakie kazi njema, nikuombee Mwenyezi Mungu akusaidie uweze kufanikiwa kujenga nyumba yako ya